Mimi nimezaliwa mwaka 40, sasa hivi na miaka 86, na chama cha TANU kilianza na rais wetu Nyerere, lakini polepole polepole mpaka tukaja kupata uhuru mwaka 62. Mfano wa kijiji chetu kilikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Mtumi. Nyerere alikuwa akija pale na gari lake na watu wake tu na Land Rover, anashuka pale, anacheza nao, anasikia wanakijiji wanasemaje, tumekusanya vijiji, anarudi. Baadaye tukawa mgambo mgambo kidogo kidogo, tukatoka mgambo tukaanza sisi wanawake, wanaume wakaendelea. Tumeendelea, nimeendelea na chama changu cha TANU mpaka chama cha CCM kimeanza, tukaingia wote CCM, na mpaka sasa mimi ni mwana CCM. Hata niliambia vijana, mimi nitakuwa navaa mavazi yangu haya, nitakuwa navaa mavazi yangu haya. Nikiniua, nimeisha zaa watoto, nimezaa wajukuu, nimezaa virembo, na bado mimi ni CCM. Ndio nimeamua mimi ni CCM mpaka kufa, siogopi kuuawa kwa sababu ya chama changu. Yangu ni hayo.
Asante sana kwa hiyo maoni yako, kinara wetu wa sasa hivi.
Naambia vijana, watu wazima wakiwaambia kitu muamini, maana wazee walisema kwamba polepole ndio baraka, haraka haina baraka. Hawakuwa wajinga, walikuwa nao pia waende polepole polepole, vile mzee wetu Nyerere alienda mpaka tukapata TANU, tukapata CCM. Kwa hivyo vijana, msijitolee kudanganywa na makabila mengine. Nchi yetu ya Tanzania inatamaniwa. Tumekaa miaka 3 bila kumwaga damu, karibu kumalize 100, mnaanza kumwaga damu robo tatu. Msimwage damu, mtii sheria ya serikali. Serikali ndio inatulinda na ndio tunapata uhai kutoka katika serikali. Sasa mnapopigana wenyewe kwa wenyewe, hakujapiga Bibi Samia, hakujapiga polisi, hakujapiga jeshi, mnagombana wenyewe kwa wenyewe, kuna faida gani? Mnapora vitu vyenu wenyewe, haina maana. Mwende polepole ndio mwendo, haraka haina baraka. Mimi yangu ni hayo na vijana.
Pisha njia we, pisha njia we. Gari kubwa, gari kubwa. Gari kubwa, gari kubwa.
Usione kama chizi nangaika, namtafutia Samia nangaika. Usione kama mweu, we mama Samia, mvua yangu jua langu, someshwa na kumi. We kama nampenda na Kenani, piga kelele kidogo. We kama napenda na bunge, piga kelele kidogo. Twende tena. Sema, kasema Kenani hawezi kucheza singeli. Nani kasema? Anaitwa Mheshimiwa Chalamila, piga kelele. We kama nampenda Chalamila, piga kelele kidogo. Sema, nani kasema bosi hawezi kucheza singeli? Nani kasema Neze hawezi kucheza singeli? Waonyeshe Chalamila, waonyeshe, waonyeshe. Mheshimiwa Saidi Side, oh, mwanangu anataka kusoma mie, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shule. Familia yetu masikini mwenezi, ela ya uniformu sina, ela ya daftari sina, nauza karanga mwanangu nimsaidie mie. Mheshimiwa Chalamila, naogopa kuchoka mwanangu namsaidia. Asante baba Chalamila, twende tena. Mama usione kama chizi nangaika, namtafutia mwanangu nangaika, usione kama mweu. E jamani, mvua yangu jua langu someshwa na. Asante sana mheshimiwa. Mama, mvua yangu jua langu someshwa nangu. Twende tena. We kama nampenda mama yako piga kelele kidogo. Asante Mheshimiwa Kenani, piga kelele. Asante DJ, asante, asante. Eh bana, asante, muda mchache.
Tanzania, Samia, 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 Samia. Happy birthday CCM, happy birthday, happy birthday. Niwaambie kwanza, mna vibe kubwa na mna mapenzi ya chama chenu. Sasa naomba niseme mambo matatu kabla ya kuanzisha wimbo hapa, mnaniruhusu? Jambo la kwanza kabisa, naomba niwape salamu za mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia watu wa Dar es Salaam. Dr. Samia oye! Lakini mpokee salamu za katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro. Dr. Migiro oye! Lakini jambo la tatu, uhai wa Chama cha Mapinduzi ni wanachama wake, na hili Dar es Salaam tumelithibitisha kwa vitendo. Uongo kweli? Katika maadhimisho ya miaka 49 leo, Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi mazuri. Na katika kipindi cha kampeni, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM alitoa ahadi mbalimbali. Ahadi hizo zimeanza kutekelezwa kwa spidi kubwa. Mheshimiwa Rais alisema kwamba na hataki kuona maiti zikizuiliwa mahospitalini. Hilo limefanyika, halijafanyika? Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wetu aliahidi kwamba atatoa ajira 12,000, zimeshatolewa 7,000 za walimu na 5,000 za afya. Piga makofi mengi kwa CCM. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, bado uzinduzi wa bima ya afya imekuwa ni ahadi na tumeona mikoani mpaka Dar es Salaam hapa mambo yanakwenda vizuri na hilo jambo litakamilika. CCM oye! Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinapoahidi kinakwenda kutekeleza. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa limeahidiwa na chama wakati wa kampeni ni kuhakikisha kwamba VETA zinajengwa na fedha za vijana bilioni 200 zinatengwa. Naomba tukipigie chama chetu makofi mengi. Na mipango hii ipo katika utekelezaji. Lakini Dr. Samia aliahidi gridi ya maji ya taifa na miradi mingi inakamilika. Hapa Dar es Salaam mna bwawa la Kidunda linajengwa kule na lipo katika hatua nzuri. Na nitumie fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri sana ya kusimamia miradi ya maendeleo ndani ya jiji hili. CCM oye! Tunapopita barabarani tunaona miradi mikubwa ya barabara inajengwa, si ndio? Hiyo ni kasi ya utekelezaji wa ilani.
Na tunaamini kufikia 2030 barabara ndani ya jiji la Dar es Salaam zitakuwa la sehemu, lakini msongamano utakwenda kupungua. Lakini jambo lingine ninalopenda kuwaambia, ulinzi wa taifa letu ni wajibu wetu wa Tanzania. Amani na utulivu ni wa wajibu wetu nani? Wa Tanzania. Tusiruhusu kwa namna yoyote ile watu kuharibu amani ya nchi hii. Hapa ni nyumbani kwetu, hapa ndo tutazikwa, hapa ndio ardhi tuliyopewa na Mungu. Tuilinde ardhi ya Tanzania. Hakuna mtu mwenye akili timamu anapiga nyumbani kwao. Niwaombe vijana wa taifa hili, tulinde amani na utulivu wa nchi yetu. Na wangapi hapa mnaahidi mtalinda amani ya nchi hii? Punga mikono juu mnaosema amani italindwa. CCM oye! Tanzania oye! Na kwa kumalizia, tuwashukuru wazee wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri ya malezi ndani ya mkoa huu. Lakini tuwashukuru wazee wote wa taifa letu tangu wakati wa TANU, wakati wa SP, wakati wa CCM, taifa hili limepiga hatua kubwa ya maendeleo. Wazee wetu tutawaheshimu na kuwaenzi kwa mchango mkubwa ndani ya Tanzania hii. Mungu awabariki sana. Lakini tuwashukuru kina mama, tuwashukuru vijana, tuwashukuru kina baba. Umoja, upendo na mshikamano ikawe ndio nguzo yetu kubwa katika kuiendea nchi hii. Mwisho la mwisho, au nisiliseme? Niseme au nisiseme? Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha ni kiongozi jasiri, kiongozi shupavu, kiongozi mvumilivu na kiongozi anayeipenda nchi hii. Mpigieni makofi mengi daktari wa maendeleo Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Sasa baada ya hayo, leo tunaadhimisha miaka 49 ya CCM, chama ambacho kina historia na nchi hii. Huwezi kuongelea maendeleo ya taifa letu bila kutaja Chama cha Mapinduzi. Lakini huwezi kuongelea hatua zozote za nchi hii bila kutaja Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuongelea utulivu na amani tulionayo leo bila kutaja Chama cha Mapinduzi. CCM ndio mwarobaini wa matatizo ndani ya taifa hili. Wenzetu wa vyama vingine waendelee kujifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi, namna gani kazi inafanywa, namna gani ya kuongoza, namna gani demokrasia ya kweli ipo ndani ya CCM. CCM oye! Sasa nitumie
Majenerali wawili Nyerere na Aboud Jumbe walikutana kujadili jambo hili. Majenerali wawili Nyerere na Aboud Jumbe walikutana kujadili jambo hili. Kuunganisha TANU na Afro-Shirazi ndipo kuzaliwa CCM, chama chenye misingi bora ya demokrasia kinachozingatia uadilifu na uwajibikaji. Kuunganisha TANU na Afro-Shirazi, Kuunganisha TANU na Afro-Shirazi ndipo kuzaliwa CCM, chama chenye misingi bora ya demokrasia kinachozingatia uadilifu na uwajibikaji.